Na mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Mimi naitwa Morris. Unapoiona hii sura bwana, tunazungumza michezo na hapa ndiyo nyumbani kwa michezo Kishamba TV. Nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup. Bwana, pembeni yangu hapa ninaye teacher. Ukisema teacher unajua kabisa nini namaanisha. Teacher ni mtu ambaye anakuongezea maarifa, si ndio hivyo hivyo?
Yes. Yani sisi kazi yetu kwanza ni kutengeneza hekalu jipya la maarifa. Kama kuna takataka kichwani, tunatoa takataka, tunaingiza vitu vipya.
Okay.
Ndio kazi yetu sisi kuu. Na kazi ya pili ni kushape the behavior, kutengeneza tabia mpya za watu. Kama mtu ana tabia mbaya, mtu kutu, sijui nini, kazi yetu ile sisi ambao tumesoma education psychology, kutengeneza behavior au na tabia nzuri ambayo amenyoka. Ndio maana kote, ndio maana anasema shuleni au sehemu yoyote, kazi ya mwalimu manake hizo za msingi kuu. Lakini kazi kubwa msingi kuu ni kutengeneza maarifa kwa watu.
Okay. Kumuongezea kile ambacho hana.
Yes, unamuongezea knowledge ambao ana. Ndo kazi yetu. Na mimi katika mpira ndo kama mwalimu naongeza knowledge ambao watu wengine kwa wana, tunaongezea pale. Ndo kazi yangu kuu.
Lakini ni wabishi. Yaani hawana lakini ni wabishi.
Sasa hiyo bishi ni kazi yao. Kazi yangu ya msingi mimi natoa knowledge. Hiyo ubishi itakuwa ni kazi yao wengine, lakini knowledge nishatoa. Kwa manake hapa duniani mpaka kwa Mungu nakuwa sina deni. Kwa kazi yangu ya msingi nishafanya.
Okay.
Yani anabaki yeye na kichwa chake au yeye na familia yake, lakini mimi duniani nishafanya na Mungu anajua kazi ambayo amenituma nishafanya.
Okay. Bwana, mnaelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unaweza kutupa takwimu, historia kidogo ya timu hizi mbili? Manake kila mmoja sijui zilikutana 2003 huko, sijui nini na nini hivi, hizi hazijawahi kukutana kwenye michezo walau hata hii ya kirafiki.
Sikiliza bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Hata leo nikasikia kakatoto kamoja ambao nilikuwa nakakaheshimu kwa Kalans Rafael, nilikuwa nakaheshimu nikajua nacho, kwa sababu jana tumetangaza kwa dunia, yeyote ambaye anaamini Mamelodi ni bora kuliko Yanga, tunataka hoja mezani. Yaani weka hapa na mtu mwingine akae hapa. Wewe tuambie fakti zako, Mamelodi ni bora, ubora wake ni vipi? Sisi tunakwambia Yanga ni bora, ubora wake ni huu. Si unanielewa? Hii jamii ambayo watusikiliza waweze kupata maarifa. Leo nimesikiza kale katoto maskini ya Mungu, hajui chochote kuhusu mpira. Kazungumza kaambiwa, "Wewe wachezaji wa Yanga anaingia wanne, si ndio? Uliambiwa Williams, si ndio? Si ukachezea Tottenham, si ndio? Tottenham amechezea Tottenham, ameenda kupata mafunzo. Amepata nini?
Mafunzo, yani kama academy.
Ni academy. Sasa hivi anacheza Mamelodi. Djigui Diarra anacheza Young Africa. Tuangalie katika CAF, tuulize, wote wameshiriki mashindano ya CAF kabingwa msimu huu. Nyinyi hamtaki historia mambo ya nyuma? Tuzungumze current performance yao. Wamecheza wote kabingwa, ni nani mwenye save nyingi kati ya Williams pamoja na nani? Djigui Diarra. Ukija kwa Mudau utuambie, yani unatuambia dunia, huyo Mudau kacheza mechi tatu katika mashindano ya kabingwa, ana kadi za njano mbili. Sema Yao Kouassi kacheza mashindano ya kabingwa, ana kadi ngapi na mchango gani? Na katika timu of the week kati ya Mudau na Yao Kouassi ni nani ameapia mara nyingi? Hii watu ndo watajua ni nani bora. Lakini ukisema Williams bora, sisi watu wenye kitima tutasema huyu mtoto hajui. Leo kapanga kikosi chake chote, akafika mbele pale akamtaja Lucas Ribeiro kutoka Brazil. Akasema amecheza mechi 10 na mechi 13 na magoli 10 assist 2. Huku mwanzoni akusema Mudau amecheza mechi ngapi na assist ngapi msaada gani? Mbele anata Sasa huyu haiwezi kama jamii ya wasomi na inawezekana kama mchambuzi.
Anataja.
Sisi tunaamini Mamelodi mchezaji mmoja mmoja kwa namba kwa sasa Yanga ni bora kuliko Mamelodi yoyote anayebisha. Ukisema Yao Kouassi ameapia kikosi cha kabingwa barani Afrika team of the week mara tatu. So unanielewa? Mudau hajawahi kufanya hivyo. Mudau katika mechi tatu ana kadi za njano mbili. Ukisema Mvala bora kuliko Bacca utuambie
Bora vipi?
Ubora vipi? Mvala amecheza mechi 4, ana kadi za njano, ana kadi za njano tatu, ana assist mo. Bacca hajapia kuna kikosi cha wiki hata kimoja ndani ya CAF. Bacca ameapia mara mbili, kwani unaniambia ni bora kuliko huyu? Si unanielewa? Yule Buto wa Tunisia utuambie na Dickson Job. Nani bora? Ukija Lomalisa utuambie na nani bora? Hii jamii ipate mali.
Wachambuzi hizo namba hawataki kujadili.
Na ndio maana mmewakataa.
Ndio maana tukasema hivi, wananchi msiwasikilize hawa. Yaani kama anataka hoja, mchambuzi akae hapa, Ally Kamwe akae hapa. Au kama unamwamini Hans Rafael, akae hapa, mwalimu akae hapa. Twende kwa data. Nikamwambia Mamelodi ubingwa wao wa kwanza amechukua mwaka 96. 90 ngapi?
96.
Sio, unanielewa? Ndio ubingwa wao kwa Yanga 96 ndio anachukua timu ya kwanza.
Wa kwanza.
Ligi ya Safari Lager inaanzishwa, ligi Safari Lager inaanzishwa. Yanga achukua ubingwa wa 96 ndio wa kwanza. Yanga miaka 35 nyuma ashachukua ubingwa. Kwa mfano, Yanga imechukua ubingwa mwaka 60 ngapi? 68. Sio? 69, 70 mara tatu. 70 wanaanzishwa nani? Mamelodi. Wanakuja kuchukua ubingwa mwaka 96.
96.
Unasemaje bora kuliko huyu? Basi si bora. Mwaka jana wote ameenda kabingwa, Yanga ameenda shiki.
Shirikisho.
Yanga ataweza pointi 20, huyu 18. Unasemaje bora? Yaani ubora unasema, yaani ubora kwa vipi? Tukawaambia wao sio na mfungaji na sisi tuna mfungaji. Ni nani mfungaji bora katika mashindano ya kabingwa? Hawataki hizo namba. Hawataki yule bora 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 bila namba. Ndio maana tukasema hakuna mchambuzi yoyote ambaye atatushauri sisi. Sisi tunajua Yanga ndio timu inaongoza barani Afrika kupiga mashuti mengi 14.3. Mamelodi nafasi ya pili huku. Nataka tuwaambie watu tena washike adabu. Katika nchi hii kaikuja kuna timu inaitwa TP Mazembe. Nyinyi mnafahamu habari za Mazembe. Ubingwa 7 barani Afrika. Makombe 7.
Makombe 7.
Finali 15. Shirikisho pamoja na kabingwa. Ashakuja za Tanzania kila mmoja kwa anakuja TP Mazembe, Mazembe alikuwa anamnyoosha. Uongo kweli? Tukasema TP Mazembe ukomo wake kushika adabu kwake tulimfanya mwaka jana. Pale na kule kwao. Mazembe maishani mwake katika uwanja wa Lubumbashi amefungwa mara hizi mara mbili hiyo, na Yanga amemfunga pale kwake. Huu unasema Mamelodi bora, aliomba mpira uishe Lubumbashi, Mbeya TP Mazembe. Pigwa goli 1-0, kaja Afrika Kusini, Rose Muhando ni bebe, anapewa penalti. Lakini nyinyi mnasema eti Mamelodi bora kuliko Yanga. Yanga imemfanya TP Mazembe atamani mashindano yoyote. Yaani atamani akutane na mtu wewe kuliko Yanga. Afu unasema eti Mamelodi bora. Ubora umepata wapi? Lakini bahati mbaya watu wanabeti. Mimi dini yangu nakataza kubeti, lakini kuna watu ambao watu hots wamewapa Yanga asilimia chache 2.3. Wamewapa Mamelodi 3.0. Ukipewa odds nyingi maana yake ni nini? Wewe ni underdog. Mimi sijui kubeti, lakini wewe ni under. Nenda kwenye mtandao yote ya kubashiri yote. Kwa nini anaipa Yanga pointi nyingi Mamelodi? Kwa nini anaipa Yanga pointi chache, Mamelodi anaipa pointi nyingi? Fanya vice versa kwa Simba. Kwa nini watu wanaipa, kwa nini wakubeti wanapa nani? Wanapa National pointi chache, Simba pointi nyingi?
Kwa sababu ni underdog.
Hapo nyinyi mnasema sikiliza. Mamelodi ameakanyaga.
Mamelodi huyu huyu.
Sikiliza, Mamelodi ameakanyaga. Ameakanyaga kwa sababu moja. CAF wenyewe wanaamini. CAF wenyewe wanaamini. CAF wenyewe wanaamini. Ambaye anaweza kumtoa Mamelodi barani Afrika kwa sasa ni Yanga Afrika, ndio maana akatupa naye wa mwisho. Mamelodi wanalalamika, wanalia, mdogo wangu Morris. Wamepeleka mashtaka CAF. Hamjasikia?
Yes, nimesikia hayo ya mashabiki.
Sasa kama Mamelodi wanalalamika, na sisi tumewambia sio CAF, nendeni FIFA. Lakini tarehe 30 Benjamin Mkapa uchomoke. Sasa Mamelodi analalamika. Yaani mwenye mechi analalamika. Wewe mkata nyasi umevaa ndala ya njano nyekundu, hujulikani Chadema au CCM. Alafu unasema eti Mamelodi ni bora kuliko Yanga Africa. Wenye mpira wao wanalalamika. Yaani Mamelodi ambao mwenye rais wa CAF wanalalamika CAF. Sikiliza, yani walivyosikia tu Pacome Zouzoua amepona, wameacha kuposti mazoezi yao.
Full muhaho.
CAF amemposti Pacome, amesema amerudi, is back. FIFA amemposti Pacome is back. Mamelodi tumbo linaenda moto muda wote, nataka kualisha. Alafu wewe mchambuzi umekaa Mamelodi bora mbele ya Yanga hii. Mamelodi bora atakuwa kwa wabovu wenzake, sio kwa Yanga Afrika.
Lakini mwalimu, Kuna kauli ile ambayo wachambuzi wengi sana wanatembea nayo ya rais ile ambayo aliitoa kule Misri kwenye TV ya Ahali ile kwamba anaiona fainali ya klabu bingwa ni Mamelodi na Al Ahly. Ndio kauli ambayo wanatembea nayo hapa wakihusishanisha maneno ya viongozi wa Yanga Mamelodi ilivyo, ni kama mnajifunga hivi wenyewe.
Sisi hatujifungi katika vitani, lazima uwe na silaha. Kuna mbinu za kivita. Kuna mbinu zile ni mbinu za kivita. Yaani wewe ukichukua kwa ile kauli ukaja nayo ndio kichwa mkuta Mwarabu. Si nyewe wote biweza akaambiwa bwana hawa wawili ndio watapita, sisi sina leo makundi yanatutosha. Wakaingia ndani mfumo Yanga Africa robo final. Nakwambia wewe kwa sababu ni chombo cha Tanzania. Hiyo kauli inatakiwa utumie jicho la tatu kumwelewa injinia wa mpira, Engineer Said. Ukitumia akili zako za kuvukia barabara
Unakwenda chaka.
Unakwenda chaka. Na yule yuko serious. Anasema vile, we achana yule kichwa ile. Achana kile kichwa. Hapa yuko vizuri. Ndio maana Mamelodi baada ya kusikia hivyo hawaposti tena mtandaoni, hawaposti. Utasikia si nani injured, hawataki. Mwanzo sio kufunga vitambaa. Waulize kama sema ifunga vitambaa. Hawataki, wanakaa kimya tu, wanaangalia habari za Yanga Tanzania inaendeleaje tena. Sisi tunawaambia njooni Benjamin Mkapa. Yaani njooni, tuna uhakika. Haki zake Mamelodi ni mbili. Haki ya msingi Mamelodi tunawaambia na tunawaandikia CAF rasmi. Watu hakikishie Mamelodi tarehe 30 waje.
Tiketi zipo.
Tiketi zipo, waje tarehe 30.
Waje na jezi zao.
Sisi ndo tunawaomba CAF watu hakikishie kama Mamelodi tarehe 30 watakuja Benjamin Mkapa. Kwa mwamko huu, kwa uoga huu, Mamelodi unaweza shangaa sije Benjamin Mkapa. Kwa sababu Mamelodi ashaingia kwenye mfumo, anaogopa. Na haki yake Mamelodi kufungwa tarehe 30 ni haki yake ya msingi. Hakikanyaga Benjamin Mkapa, mkawapokee, waambie hii ndio Tanzania. Sisi ndio tumewasaidia nyie mpate uhuru Afrika Kusini. Sisi ndio timu kubwa barani Afrika, tumepigania uhuru wenu. Sisi ndio bingwa wa kihistoria. Sisi ndio waasisi mashindano ya kabingwa barani Afrika. Sisi tuna DNA ya mashindano haya, nyie hamna. Kawaambia hayo.
Ni kama kuna pressure hivi ambayo tayari wanayanga mmejengeka, kwa sababu mwanzo mlisema kabisa nyinyi lengo lenu ni makundi, sio huku mlikofika sasa hivi. Ni kuna ka pressure kokote kama ambayo mnakapata?
No, sisi hatupati kama pressure. Sisi kwambia sisi ni mabingwa wa psychology. Yaani sisi ni mabingwa wa psychology. Tunatengeneza psychology ya wewe unafahamu psychology, ushasoma katika hiyo mass communication psychology lazima usome. Ile psychology tunawatengeneza, wao wanajua kuna mfumo, hizo ni mbinu za kivita. Si unaelewa sio? Leo nenda kwa watu wa kiduku pale kupigana naye, atakwambia ah bwana yule Morris simwezi. Njoo ulingoni sasa.
Anakunyosha.
Anakutoa utumbo, anakutoa maini. Sio unanielewa? Ah bwana yule mkubwa, lakini Benjamin Mkapa anapofika ndo atajua shughuli ya Yanga Afrika. Ndio hizi tunatumia hizo Morris.
Okay. Unawapa neno gani sasa wale ambao wanabeza kwa rais wa Yanga kutoa tiketi za bure kwa wale eneo lile la mzunguko? Watu wanabeza bwana.
Wataje, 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 usiogope, taja tu.
Wapinzani wenu Simba.
Sikiliza. Wale biashara yao isha isha. Niamini mimi ninachokwambia Morris. Nimekwambia hivi Morris. Simba ni heri ya kukutana na Israeli mtu wa roho kuliko kukutana na National. Simba biashara yao imeshakwisha. Yaani wale mijitu ndani ya miaka 15, hii 2024. Chukua 2024 mpaka 2009 ni miaka 15. Uongo kweli? Ndani ya miaka 15 amecheza fainali 12. Kakosa hizi? Kashinda fainali 8. Kapoteza hizi? Sio unanielewa? Yaani maisha yake ni fainali. Ndio maana mimi nilikwambia Morris, Yanga na pamoja na National watakutana fainali. Kwa hiyo biashara yao ishaisha. Ndio maana tafuta kichaka cha kujifichia. Na sisi tunawaambia ndugu zetu, chezeni mechi yenu, sisi tucheze. Wao wanalazimisha tu sisi. Nakwambia kitu kimoja. Hakuna viongozi wa hovyo ambao washapatikana ndani ya miaka michache kama viongozi wa madunduka. Viongozi ambao hawana hofu ya Mungu. Unapomtaja Ghalib Said Mohamed GSM, unapomtaja Engineer Hersi Said, Ni viongozi ambao wenye hofu ya Mungu, wanajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Kuna watu watakuwa na changamoto, lazima tuwasaidie mzunguko. Timu kubwa wanafanya hivyo. African Football League. Mamelodi hajafanya hivyo mbele ya Wydad. Hajafanya hivyo mbele ya National. Hao ndio wakubwa. Tumeenda International Cairo Misri. Mechi ya Yanga pamoja na wale wametoa free. National ndio wakubwa wanafanya mambo hayo. Hizi timu nyingine ni kausha damu. Wanataka matatizo yao wamalizie katika mechi ya National. Na haiwezekani duniani kokote. Kitu kimoja. Kwenye mechi tunaenda kuangalia kitu hiki. Matokeo. Matokeo makubwa utayopata katika mechi ni chagizo kubwa la mchezaji na nafasi ya 12 ambao ni shabiki. Uongo kweli? Ukiangalia trend yao, mashabiki ambao wanaenda uwanjani kuna timu yao ya Simba, mashabiki utakuta 10, 20, 30. Ndio sana wamezidi. Sio, unaelewa sio? Hawana trend ya kwenda uwanjani, hawana trend hiyo. Lakini kiongozi anaamua mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawana hofu ya Mungu, wanaendelea kuwakamua hawa watu. Mdogo wangu, hawawezi kujaza, haki ya Mungu na kwa pia hawajazi.
Uwanja ule Benjamin.
Hawawezi kujaza. Wache hawa wanachama mashabiki wao na saumu, mechi ndogo ndogo za shilingi 3000 hawajazi. Kipindi hii kwa lazima Ramadhani, yani kesho yake Pasaka, kesho yake Idi. Yani amwache kumnunulia mwanae nguo, akaenda kuangalia utumbo ule wanaocheza. Yani steka Fred vunja bei. Yani timu inafungwa na Prison. Yani mshabiki anajua hii timu imefungwa na Prison. Hiyo timu ndio ikamfunga National. Hawezi kwenda kupotezana hela yake, anajua kuwa biashara yao ishaisha, watapigwa nyumbani na ugenini. Hiyo mashabiki wanajua.
Bwana wenzako wameenda kuweka kambi Zanzibar ujue. Zanzibar unajua historia yake lakini. Zanzibar unaijua kaka historia yake lakini.
Nakwambia hivi. Walicheza tarehe 17 Novemba mwaka 1993 kwenye kombe la Mashudi Abiola. Inawezekana ulikuwa ni mdogo mdogo wangu.
Kombe la
Mashudi Abiola. Nishazungumza sana ile kombe ambalo lilikuwa la mwanasiasa yule ambaye alikuwa na mazumuni yake. 17 Novemba walicheza. Walicheza Abidjan, Ivory Coast. Tarehe 24 Novemba. 24, yes, alikosea 24 hapa shamba la bibi. Kambi yao baada ya kule kutoka sare bila bila, wakatoka hapa wakaenda Zanzibar. Wakaenda Zanzibar. Kilichotokea ni hapa. Koume dakika 17 anatia goli, boli Zozo. Jeni Zozo dakika 77 anatia goli chuma ya pili. Mzee Mwinyi kwa jukwaani, hayati Mwinyi anamuuliza Sarungi, Lunyamila yuko wapi? Ajua kama anacheza Simba pamoja na Stella Abidjan. Hawajui maskini ya Mungu. Unaenda Zanzibar, huna simu kubwa, fanya research. Aliyewa Zanzibar na Dar es Salaam, kwa sababu utacheza mechi Dar es Salaam. Unahama nchi, hupo katika mapambano, unaenda nchi nyingine. Aliyewa tofauti. Alafu uje Tanzania upate matokeo tofauti. Ndio maana nikasema ndani ya miaka hii mitano Madunduka wamepata viongozi wa hovyo kuliko kutokea, kwa sababu hawafanyi research. Hata hiyo jiografia ya form 1 ya weather and climate, kujua tu hali ya hewa, hawajui maskini ya Mungu.
Hivi Yanga iko wapi sasa hivi? Bado iko Avic au mmeificha?
Sikiliza, hiyo tumeweka kodi. Yaani tumeweka kodi, Mamelodi ndo atakuja kuiona. Sio, unanielewa sio? Kuachana na wale, kwa maana yake wanakosea mpira wetu na wanakosea, yani wanavunjia heshima mpira wetu. Ndio maana nikakwambia kama siku zile nakumbuka wapo katika maisha yao. Tongea kuumbwa kwao Morris. Tongea kuumbwa kwao. Mwaka huu ndio anaenda klabu bingwa mara mbili mfululizo, hawajawahi kwenda. Imechukua miaka 55 kufikia rekodi ya Yanga. Yaani Yanga mwaka 69 70 anaenda robo finali kabingwa mara mbili mfululizo atoa Asante Kotoko. Wao imechukulia miaka 55. Yaani mwaka huu, mwaka jana, mwaka huu ndio ameenda robo finali mara mbili mfululizo kabingwa. Ambao hawajawahi kufa. Kwa maana yake sasa hivi wanakuwa na mwamko, wana mwano, wanahangaika, hawajui, hawana raza. Ndio maana utamsikia msemaji wao anakuambia anataka kwenda nusu. Yanga wao, Yanga sisi tunaamini fainali ya klabu bingwa msimu huu ndani ya miaka 10 klabu bingwa barani Afrika hajawahi kutokea fainali bora ni kama Yanga na Mamelodi. Nyinyi mnaona kama robo fainali hii tuna term ni kama fainali.
Yanga kutoka hapa na kutana Esperance au ASEC. Unakanyaga gia wapi fainali? Sisi tushazoea kucheza fainali. Wenzetu wanaota ndoto ya kwenda nusu fainali. Hapo ndo tunaachana kati ya Simba na yani fikra zao naanza hivi, fikra zetu ni hivi. Lakini ndio ujue ndani ya miaka 10 iliyopita, miaka 10 katika zile timu 8 za robo fainali, Simba ndo peke yake nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara peke yake. Yaani ana DNA ya ubingwa. Wale wote ni mabingwa wote. Yaani Petro Atletico ni bingwa, Mazembe ni bingwa, ASEC ni bingwa, National ni bingwa, Mamelodi ni bingwa, Yanga ni bingwa. Esperance bingwa, Yanga Africa bingwa. Peke yake ndo sio bingwa. Ndio maana hata CAF hawajadili kwa sababu wanajua hawa National atampiga nyumbani na ugeni. Wanadiscuss mechi ya Yanga tu kwa sababu wote ni mabingwa.
Bwana mwalimu, mimi nikushukuru sana. Maana utazungumza.
Karibu, karibu.
Bwana, mimi nilikuwa napiga story hapa na mwalimu na hii yote ni kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 29, siku tarehe 30 siku ya Jumamosi ambapo wananchi Yanga wataikaribisha Mamelodi Sundowns kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Mimi naitwa Morris, nyuma kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.